Da Sifa dada yangu.
Abe, abe.
Hivi mimi kila siku najiuliza, ulisukumwa na nini mpaka kujisema kwamba wewe ni toashi?
Ndiyo. Mimi nilisema ni toashi. Toashi ni mtu ambaye ameamua kuishi bila mme au bila mke. Sasa mimi sitaka kuishi bila mume kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwanza nilisoma kwenye Mathayo 19 kuanzia mstari wa 10, nikajua kwamba maandiko pia pale yamesema kwamba awezaye kulipokea neno hili na alipokea, sio alazimishwaye, sio ashauriwaye au ashawishiwaye, ila awezaye kulipokea neno hili na alipokea.
Ndiyo.
Sasa mimi nilijipima nikajua naliweza, lakini pia kingine ninataka mwili wangu uwe sadaka ya Bwana.
Ndiyo.
Alafu mimi hatua zangu kwa Mungu ziko nyuma sana. Niko mwenyewe hapo. Nikamwongeza huyo mjoli wa Bwana mama. Huyo mtumwa wa Bwana huyo nikamwongeze, alafu niongeze na watoto. Hiyo hatua yangu kwa Bwana ni kweli wapo wanandoa wanaweza, sio kwamba hawawezi. Wapo wanandoa wana hatua kubwa sana.
Ndiyo.
Anakuwa na watoto 10, 20, hatua zake kwa Mungu nazifukuzia na mume wake wako vizuri.
Kwa kweli. Ni kweli.
Lakini mimi nimejipima nikasema nisiwezi, basi nijaribu.
Kwa upande wako.